Kama chawa fulani hivi.
Mimi si chawa, mimi influencer bwana.
Influencer.
Nyewe ambao mlikuwa mnasema hatufiki Januari, ya hapa tushafika. Si unajua mzee jambo lake hamnaga dogo eh. Jambo kubwa kwake ni balaa, dogo kwake kubwa.
Sasa Dotto, unajua mtu anaweza kajiuliza, Dotto leo katinga suti, huenda hii style yake ya nywele kama rough dread fulani hivi, unajua la kiutu uzima fulani angelibadilisha leo, labda ungenyoa labda na
Nibadilishe vipi bwana, mimi muoga na dunia. Ukimwona mtu kajiandaa sana, wewe muoga na dunia. Vitu si vya kawaida hivi. Hawa mjamzoea kaka yenu Manara.
Labda tungekuona umelipiga kokoto hivi kama la TID ndugu yako.
Ah, bwana samani bwana, mbona unanitoa kwenye mudi bwana? Bwana, hem toeni maiki zenu ondokeni. Sogeni niingie ndani.
Sasa leo si siku ya kupendeza bwana Dotto.
Sogea bwana niingie ndani humo. Kwa ufalme wenyewe, ufalme ndio uko ndani humo.
Basi shuka basi tukuone bwana Dotto bwana ulivyopendeza, kiatu gani umevaa?
Wapi bwana? Potea wewe. Kiatu maisha yako yote, bajeti yako.
Shuka basi Dotto.
Sitaki, sishuki.
Ushuki?
Niacheni naringa, naringa influencer. Mtoto wa mama Kizimkazi.
Utashuka tu hapa.
Ukihitajika utaitwa na hapa ipo. Kwanza Isaa, kama afya yako ndogo haitembei. Hemu nione. Kama mtu mzima anafanya kazi. Hemu nikuone mapigo ya moyo. Wewe unaongea ongea hemu. Ah, huyo saa imesimika.
Alandi wewe anachukua nyota huyo.
Eh bane, kweli mtu sie nyau. Dunia ndio inaniangalia hivi. Mama, sijui kusoma na kuandika. Kumbe Muhammad.
Sasa wewe si ndio unaenda kama semaji ndugu yangu.
Kweli ya sofa kafaa wema akiba.
Wewe si ndio mpiga debe mwenyewe?
Nani wewe katengua kauli yako. Unasemaje? Hem, sogea nikuone. Shamba.
Sasa ndio influencer kwa Kiswahili.
Hivi Dotto.
Mwamba anashuka.
Nishuke nende wapi? Acha umbea.
Pisheni sasa, mwacheni kwanza aseti suti yake.
Eh bane, mimi sina cha kuongea chochote. Mlikuwa muamini mshaamini.
Hongera sana kwanza kupendeza bwana.
Sawa. Ah, nendeni na maiki zenu. Mimi sina cha kuongea chochote. Na si mnajua kuna ugonjwa wa macho, maana hapa ujue mwanasheria wangu anakuoneni mtashtakiwa kesho.
Hongera sana Dotto Magari kwa kupewa nafasi ya kuwa msemaji wa kapo ya Haji Manara.
Una tatizo la macho, umevaa miwani.
Nakusikiliza, unasemaje?
Okay, leo ni siku special kabisa kwa ajili ya bosi wako, maana Haji Manara kwa sasa hivi kwa ajili watu wanasema hivi.
Ndio bosi wangu wewe.
Sasa sijui wewe una lipi kwanza la kumweleza bosi siku yake special kama ya leo?
Sina cha kumueleza bosi wangu, tumetimiza ahadi yetu ya kuvisha pete the judgment, sawa, na leo ndo birthday ya mzee. Yaani hivi vitu havijawahi kutokea kwa mdau kama huyu, semaji kama semaji hadi Manara. Vitu hivi vitokeaga kule Uingereza mwaka 1889-54 kwa mfalme, ndio vitu hivi vinafanyika leo kwa Haji Manara anavifanya. Kwanza dunia imesimama. Watu wengi walikuwa wanalalamika kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, DSTV, hakuna chochote wanachoangalia zaidi ya habari ya Haji Manara. Yaani leo kwanza watu wanashukuru kumaliza hii shughuli. Watu kwenye ma TV kote, kwa chaneli zote ni Haji Manara. Watu walikuwa waangalii sijui katuni, hawakuangalia kichogo chako, ni Haji Manara na Zaylissa Dotto Magari influencer. Ukimaliza hapo mama Kizimkazi, rais wa jamhuri. Kwa hiyo leo watu kwanza wameshukuru kumaliza hii shughuli.
Okay.
Na wengi wamekopa kupitia hii shughuli.
Okay.
Sio ni shughuli kubwa ujue hii. Shughuli kubwa sana ujue hii.
Dotto, kuna wanoko wanasema kwamba Haji Manara ni mzee wa shughuli, baada ya hii shughuli kuisha habari ya ZAYLISA.
Hiyo unasema wewe tena usituharibie shughuli tafadhali, utakamatwa sasa hivi uende jela. Sawa? Usituharibie shughuli.
Hayo sio maneno yangu, ni maneno ya mitandaoni tunaona kwenye comments hapo.
Hayo maneno unaongea wewe, mitandao, mtandao wa nani? Mtandao wako wewe. Kichogo kama Zuchu, hem toka ushaniuzi. Tokeni.
Sasa Zuchu anaingiaje hapa?
Sogeni na maiki zenu. Sogeni na maiki.
Zuchu anaingiaje
Sogeni,
Ngoja kwanza
hapa?
sogeni maiki zenu.
Dotto, jaribu kumshauri hata mdogo wako Baba Levo juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa mitandaoni.
Mimi niko na mambo ya Haji Manara kama influencer, msemaji kama msemaji. Usiniingize kwenye habari hizo.
Hii ni event kubwa ambayo inafuatiliwa leo.
Samahani.
Kwa hiyo unaweza ukatoa ushauri ukawafikia walio wengi.
Ushauri gani? Maisha ya mtu kwa nini uyaingilie? Mbona sitoi ushauri mchafu fulana yako? Hem toka bwana.
Sawa, unaweza kunishauri pia, sio mbaya.
Acha kuongea ujinga wewe mwandishi wa habari, ongea habari za Haji Manara kakaangu. Leo inakuwaje judgment yetu, kila kitu tunafanyeje na kidaishaje na lini itakuja kuwa nini na lini itakuwaje kuwa hivi. Unaeleza habari za kijinga bwana. Nyinyi waandishi wa habari ndio maana kukataeni kila siku. Nieleze vitu vyenye umuhimu. Dotto Magari ukiwa kama msemaji, mtoto wa mama Kizimkazi na hapa ipo influencer. Unaipokeaje hii shughuli? Unafanyaje? Unauliza ujinga ujinga.
Nimekuuliza swali langu la kwanza, una lipi la kumwambia bosi wako ukasema huna
Okay, sawa.
Sawa, labda
chochote?
Sawa.
unaipa asilimia ngapi hii kapo hii?
Msogee. Sogea na kidole langu la
Wengi hawadumu kwenye ndoa, labda hii
Sogeeni bwana. Sema Sema wewe mnafiki.
Mimi naona
Mimi haraka haraka, hebu sogeni. Jamani, basi sogeni.
subiri tuone, subiri kwanza Doto ana nini?
Jamani. Eh bana, ujue nitakushtakini.
Ataje.
Eh bana, mwanasheria wangu yuko wapi?
Doto, kabla hujaleta mwanasheria kwanza.
Mwanasheria wangu yuko wapi?
Basi hilo, watu wanataka ajue gharama ile.
Unaona donge. Huyu sweet bega. Sema wewe, mimi siwezi kuongea kongopea kama nyumba mtu fudenke. Wewe sema wewe utea. Doto ya mazabu yake, isuti, nywele zake, mawani, ina cost bei gani?
Mimi nakumbuka kwenye sana nini kuna bega ya milioni 7, si ndio?
Sijui sema wewe, kwani hujaona chini wakati nanunua hadi na posti? Hii saa kama moyo wako ufanye kazi unauma maradhi yenu ya kawaida ifanye M. Unaona una matatizo, saa imezimika.
Kwa hiyo
Una matatizo wewe sehemu mzima.
turudi kwenye suti, hebu waambie watu wajue wafahamu kiasi gani. Mimi nafahamu kwa sawa.
Oya, mimi siwezi kuongea sana kwa sababu mwenyewe alinishonesha hii suti hataki atangazwe.
Okay?
Sweet bega. Hataki atangazwe. Sawa? Itajitangaza yenyewe. Sawa? Kwa hiyo jua hivyo. Kwa hiyo siwezi kuongea suti ya milioni 10 sio, mimi siko hivyo. Mimi influencer bwana, alafu mimi mtoto wa mjini, si unajua mimi mzawa, mimi sio wakuja. Sawa? Kwa hiyo unaongea vitu vya ukweli, fact. Wewe umesoma, una knowledge wewe. Jich populos. Unauliza vitu gani?
Doto, nimesikia taarifa pia Diamond atakuwepo leo hapa.
Wasanii wote unawajua wewe, wakubwa wakubwa wote watakuwepo. Sasa Diamond akose, si ndio kila kitu kwa baba? Si ndio kila kitu kwa Manara? Yes, ndio bosi. Unaongea vitu gani wewe? Which is which? Diamond ndio kila kitu. Wewe vipi?
Aje na Zuchu leo kabisa hapa.
Oh.
Leo vipi?
Naingiaga na nani? Mimi nina mambo ya kishamba, si nitembee na bouncer. Wewe mshamba nini wewe?
Tulitegemea Uncle Doto, tulitegemea labda kumuona mama watoto, shemeji yetu.
Ushaniona na nani? Nani? Mke wangu yuko nyumbani. Mimi sina za hizo, mke wangu yuko nyumbani.
Leo jambo zuri ujue la kuvalishana pete siku ya kuzaliwa bosi wako, tulitegemea labda na shangazi alikuwa pembeni leo ungekuwa
Sasa mke wangu yuko nyumbani, mke wangu yuko nyumbani, Bi Aisha swala tano.
anakuwa ana pressure wewe kuja huku peke yako.
Anaona kwenye DSTV. Nimemlipia kingamuzi, anaona.
Sasa anakuonaje huku unakuwa peke yako?
Ananiona mume wake leo msemaji na kuaje ananiona. Una lingine la kuuliza?
Hapa si watu wanaingia
Wawili wawili na nani? Wawili wawili na nani?
Lakini
Hapa anaingia Manara tunazailisa basi wawili. Hao wengine wote singotiki.
sawa, lakini Doto labda Doto tueleshe.
Haona tafuta maneno. Kaangalie pale nani kaingia na mwenzie. Wale wote singotiki, wengine wamekutana mlangoni hapo. Wengine wamekutana mlangoni hapo. Haya, kuna nani mwingine? Kuna nani mwingine ulomuona?
Wapo wengine wameingia.
Nani? Wewe ongea habari za Manara bwana leo. Kitu kimetimia hadi basi ufalme wa mbinguni tumeuona. Na yule tena ndo bana, yule sio nisemaje, ni mfalme Mswati, yule ni Mswati sasa hivi Manara. Si unaona vitu wanavyofanya? Jiji zote limetulia. Manara, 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 we kufa leo kesho tumekusahau.
Baba mzazi wa Manara amesema kwamba
Kufa leo we kesho tumekusahau. Acha maneno yako, kasemaje ulikuwepo?
tulikuwa naye, tumefanya interview naye.
Ulikuwa naye wapi?
Hebu tusikilize basi Doto, sisi tushafanya interview naye.
Ulikuwa interview, nikusikilize nini? Wewe kuniambia mimi nikusikilize? Wewe unaweza kuniambia mimi nikusikilize, una akili? Wewe umesoma mpaka ngapi? Unaweza kuniambia mimi nikusikilize? Mishipa imekutoka kula skanka nikusikilize. Wewe una akili kweli? Hizi ngapi? Hizi ngapi?
Unawatukana waandishi wa habari ujue Doto.
Wewe kwa nini unaniuliza maswali? Kwa nini unaniuliza?
Watu wanakuchukua video zinaenda mtandaoni wanakutukana ujue.
Waacha nichukue, unaniuliza maswali ya kipumbavu.
Sasa mimi hujasikia swali langu, nimefanya interview na baba mzazi wa Haji
Swali lako gani la kuniuliza wewe?
Doto, tuliona posti ya Diamond Platnumz alisema kwamba yeye hayupo single sasa hivi ana mtu.
Manara. Sijamaliza swali umeanza matusi.
Wewe unafikiri baada ya issue ya Haji Manara kuisha, unafikiri Diamond
Mimi najua hapa issue ya Haji Manara tu. Ndio najua hapa, ndio nielezeni. Usiniulize siku za nani. Mimi najua issue ya kakangu Haji Manara semaji kama semaji.
Doto, tumeona kuna post ambayo imepostiwa kwa Haji Manara mwenyewe kwamba not invited, kwamba kama kuna watu hawatakiwi kufika, ni kama hujaalikwa usifike.
Hilo sasa ndo la kuuliza. Kweli shule yetu kama mtu hujaalikwa usifike. Tena usishoboke, tutakutoa ni shai.
Uangalie watazamaji, waambie ukweli.
Yaani tutakutoa ni shai. Yaani shughuli yetu kama hujaalikwa usishoboke, tutakutoa ni shai. Si unajua eh? Si unajua mwenyewe embe dodo mchangani.
Kwani kuna watu kama wameplan kuja kuharibu shughuli au kuvamia?
Hakuna mtu ataweza kuvamia Haji mtu wa serikali wewe. Hapa yenyewe serikali ishakuzunguka wewe hujui. Serikali hapa ishakuzunguka wewe hujui. Nani anaweza? Nani anaweza? Unaona jambo dogo hili? Viongozi, mawaziri, marais, nani mbalimbali wote wapo hapo.
Sasa lengo la kuambia watu kama hujaalikwa usije ni nini yani?
Hii ni shughuli ya kiserikali. Hii shughuli si ya Haji tena.
Doto Magari kamera.
Hii shughuli ya kiserikali si ya Haji tena. Hii shughuli ya kiserikali, ZAYLISSA na Haji wanashughulikiwa na serikali. Sio jambo dogo hili. Nyie hamuoni watu waandishi wa habari mmeacha shughuli zenu mko hapa mpaka shughuli itapoisha. Hii tena sio shughuli ya Haji ni. Hii shughuli ya serikali. ZAYLISSA na Haji wanasimamiwa na serikali.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuambia siku ya leo kubwa?
Siku ya leo tumefurahi wananchi wa Tanzania wote kwa ujumla, sawa. Hata yule alonuna naye leo kafurahi kwa sababu alikuwa anajua mzee siku ya leo haifiki. Hata nyinyi waandishi wa habari wote wa Mbeya mlikuwa mnajua siku ya leo haifiki, sawa. Lakini mzee katimiza hadi siku imetimia, tunamaliza shughuli yetu vizuri, judgment, sawa. Kwa hiyo nyewe cha kushangaa kwenda ndani kuangalia mzee anafanya nini na maajabu gani yatatokea. Na leo ndo nitatangaza mali za mzee, sawa. Leo ndo nitatangaza mali za Manara. Ana maapartment mangapi yule ZAYLISSA tutamgaia. Nikiwa mimi msemaji kama semaji. Baada ya kuvishwa pete tu nitamwambia mwanangu, jua mzee ile apartment ya Coco Beach yake ya upande wa huku, sawa bwana. Pale Kariakoo kwa huku Swahili na Mtendeni huku tuna hivyo vitu vingi.
Na mahali wameplan kama kiasi gani cha pesa ambacho atengwa?
Hela nyingi sana, unavyomjua sasa Haji jambo lake lolote lazima liwe kubwa. Tuna makampuni yao. Hii yenyewe tu DSTV ndo kila kitu. Sasa wewe unaona jambo dogo, si jambo kubwa kabisa, viongozi, wakurugenzi wa makampuni.
Milioni 100 inaweza kafika?
Wewe ndio umeona kwako nyingi, wewe umechanganyikiwa kwenye gari kuna bei gani? Si ninao mimi ile kwenye gari. Mara nne yake. Nandi kapewa milioni yake 50 ile tulomwambia. Ile ile milioni 50 yake tumempa. Ile ile milioni 50 yake tumempa dada.
Na leo kwenye show kama hivi
Kwa hiyo itakuwa milioni 400 mara nne yake. Basi milioni 100.
Oya, mali anaopewa ule vitu vingi. Wewe unajua maana kumpa mtu mali? Ni ufalme huo. Labda tunampa ardhi nusu kwa nusu tunagawana mali za Haji na yule ZAYLISSA, kwa anapewa nusu kwa nusu. Yaani yule ZAYLISSA mali za Haji anapewa nusu kwa nusu, afu afu. Sasa unafahamu mchezo jambo hilo. Wewe unaona hela na thamani, mali. Hela ndio inaleta mali.
Dotto, watu wanasema kwamba Haji kufanya hivyo, kumfanyia ZAYLISSA, kumuonesha mapenzi ya kweli kwenye mitandao, kumtangaza, ni kama anazidisha hivi, yani kama anawaumiza watu fulani hivi.
Kawaida hata wewe. Sio unapopata tabu mwandishi wa habari, utapokuwa kumpata mwenzio sio jambo la kuficha, ni jambo hili jambo itambue, dunia iangalie. Sawa? Ili jambo la kifalme, jambo la Mtume Muhammad. Sawa? Kwa hiyo jambo hata nyie mnahangaika saizi juani usiku huu, ukimpata mwenzio lazima utulie, uite watu, ushirikishe kila jambo. Sawa? Kwa hiyo jambo kubwa, ili jambo sio la mchezo, la kitaifa. Wewe si unamjua Haji wewe, Haji mtu wa system. Nyie vipi?
Na mfano ikitokea issue ya talaka wakatalakiana baada ya kuoana, unafikiri?
Kwa nini wewe unaombea mabaya? Na ndio hao waandishi wa habari tunagombana, mnaniambia si Dotto.